Mtazamaji wa Amashi Online TV, kama ndio unaanza kufuatilia chaneli yetu, basi ni kusihi tu usubscribe, lakini kulike na kucomment kile ambacho tumekuwekea hapo hewani. Na kwa sasa moja kwa moja tuelekee kwenye Amashi News. Mimi ni Martin Mhina. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini Mujibu Salimu Wandi amewataka viongozi wa chama hicho hasa kwenye ngazi ya kata kutumia madaraka yao vizuri bila kumwonea mtu yeyote. Ndugu Wandi ametoa kauli hiyo kwenye baraza la wazazi la Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini lililofanyika kwenye ukumbi wa Mvuni Palace Hotel.
Kuna tabia ya viongozi wetu kwenye kata na sisi pia, na nikiashiria kibaya cha woga wa kusema ukweli. Watu wana woga, na woga huo unawafanya wawalaumu watu wadogo hata kama wanaonewa na wakubwa, lakini wakati mwingine wanawashangilia watu wakubwa hata kama wanachokitenda ni dhambi. Kuna tatizo la watu kuhukumiana kwa sababu ya urafiki na matarajio ya nafsi zao wenyewe. Hawapendi lawama. Sasa tukifanya hivyo tutawaonea watu wenye haki, kwa sababu hatutaki kuwaudhi watu tulio na maslahi nao.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini Evarist Mluge amesisitiza suala la vikao kwa ngazi zote za chama chao.
Sisitize ufanyikaji wa vikao usiishie tu kwenye ngazi ya wilaya. Tunakuja hapa Mvuni Palace, tunakula kiyoyozi, tunakunywa maji mazuri na vitu vingine, lakini tukienda kwenye kata tunakuta vikao havifanyiki. Tuna kasumba hiyo, na safari hii tumesema tujipange mguu pande, kwamba kuhakikisha vikao vinafanyika katika ngazi zote kuanzia ngazi ya kata mpaka matawi. Na kwa mujibu huo huo, ndugu mwenyekiti, kama vikao haviwezi kufanyika katika ngazi ya kata, basi katika ngazi ya matawi ndio tutakuwa kuna hali mbaya zaidi. Kwa hiyo hakuna uhai wa chama, hakuna uhai wa jumuiya pasipokuwa na vikao.
Kwa upande wao, wajumbe walioshiriki baraza hilo wamesema.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Simule, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza la Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Korogwe Mji. Kikubwa ilikuwa ni kujadili mwenendo wa jumuiya ya wazazi kwa miezi 6 mpaka hapa tulipofikia. Nayo ni dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ya Chama cha Mapinduzi, tunaona ni namna gani miradi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulikuwa tunaijadili iliyofanyika katika kata zetu na katika mitaa yetu ambayo wajumbe walileta hizo hoja inafika kwa wananchi moja kwa moja. Tumeona kuna madarasa yanajengwa, tumeona kuna visima vimechimbwa, tumeona tuna zahanati zimejengwa, vituo vya afya. Kwa hiyo wajumbe wanaridhishwa na utendaji wa serikali yao ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Hawa Hassani Zinga kutokea kata ya Bagamoyo. Mimi ni katibu wa wazazi kata. Baraza letu la leo liko vizuri kupitia kamati yetu ya utekelezaji. Tumefanya mambo mazuri tukishirikiana na mheshimiwa wetu Jokate, na mambo anayofanya pia yanaonekana, na kwa muda mfupi aloingia yeye mafanikio tunayaona.
Kutoka hapa mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina.